Heshima, anastahili utukufu, anastahili sifa. Tumshukuru Bwana kwa ajili ya juma hili, makofi ya kutosha mbele za Mungu wetu. Haleluya, haleluya. Naomba uketi kwenye uwepo wa Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Kipekee tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya tano ambayo Bwana ametupa katika mfululizo wetu wa maombi ya kufunga. Na nilisema sisi tunaanza tu, lakini Mungu yeye ndiye anayejua wewe unatakiwa ufunge siku ngapi. Amen. Kwa hiyo hilo hatukuingilii siku mtakayomaliza na Bwana. Bwana asifiwe sana. Lakini tulianza siku ya Jumatatu na leo ni siku ya tano, na kumekuwa na mambo makubwa ambayo Mungu ameyafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa zile shuhuda chache ambazo Bwana amenipa neema ya kuzipata, kuna watu ambao kimsingi walikuwa wanatafuta kazi kwa muda mrefu na milango imefunguka kwenye maombi haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tumemshukuru Mungu sana sana sana. Kuna watu Mungu ameachilia uponyaji katika namna ya tofauti kabisa. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Yesu libarikiwe. Lakini kuna watu ambao wameona matokeo makubwa kwenye biashara, kwenye maombi haya ambayo tumeyafanya. Unajua kuna namna ukimgusa Mungu milango inafungukaga hapo hapo hivyo. Bwana asifiwe. Na kama bado hujaona kitu, endelea kung'ang'ana na Mungu kwa sababu milango yako inafunguka. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Na tumekuwa tukiendelea kumwomba Mungu kwamba kusudi ambalo Mungu amelikusudia basi liweze kusimama. Na kunaonekana kuna kusudi la Mungu katika maombi haya, na kwa sababu hiyo Mungu amefunga milango mingine na ametufungulia mlango wa juma lijalo kuendelea na maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima kuna kitu ambacho Mungu anang'ang'ana nacho mahali. Kwa hiyo usikatishe maombi, wewe endelea kuomba mpaka unachokiombea kitokee. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ziko faida za maombi ya kufunga, ziko faida nyingi. Kwanza kuna faida za afya yako mwenyewe. Unapoamua kufunga, mwili wako una ucondition kwenye discipline ya Roho Mtakatifu, lakini kwenye mfumo wa kawaida, katika namna ya kawaida, mwili wako hautakiwi kupokea chakula kila siku. Hiyo ni kawaida kabisa. Mwili wako hautakiwi kupokea chakula muda wote. Yaani muda wote tu unapeleka, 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 unapeleka. Mwili una store. Bwana asifiwe. Unapofunga kinatumika kilichoko wapi? Store. Ndio maana mtu hafi kwa siku moja, wala siku tatu, wala siku nne. Unaweza usile chochote na ukawa upo tu unaendelea, unaendelea kwa sababu kipo store. Bwana asifiwe sana. Lakini unapofunga unaupa mwili wako nafasi ya kujitengeneza tena kwa upya, kujiimarisha tena kwa upya, na vile ambavyo vihitaji kule ndani vinafanya nini? Vinaondoka. Bwana asifiwe. Lakini unapata utulivu, unapata utulivu. Mtu anayefunga haumwiumwi magonjwa ya tumbo, gesi gesi hizi hautazisikia. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ni muhimu wakati mwingine kujitengenezea hayo mazingira ya kuupeleka mwili likizo ya chakula. Lakini kadri unavyopata nafasi ya kufunga, unatengeneza disiplini ya rohoni ya kumsikia Mungu. Kwa sababu mahangaiko yetu makubwa ni chakula. Yaani stress zetu nyingi ni chakula. Yaani uko hapa kwenye ibada unawaza chai. Bwana asifiwe. Uko pale ofisini unawaza lunch. Tayari unawaza jioni. Lakini ukiwa na muda kidogo wa kufunga, hayo mahangaiko yanafanya nini? Yanaondoka. Yanaondoka. Bwana asifiwe. Kwa nakutia moyo katika jina la Yesu. Lakini katika namna ya rohoni kuna vitu tunakabiliana navyo ni vizito.
Ni vizito, huwezi kukabiliana navyo kwa kilo zako za kiroho ulizonazo. Unakuta unasukuma mzigo wa kilo 500 na nguvu zako za kiroho ni kilo 50. Huwezi kusukuma hilo dude. Unahitaji kitu cha ziada ambacho kinakuja kule ndani kinakuboost. Ni sawa na betri ambalo linahitaji tu kubustiwa, sio kwamba haliwezi kufanya kazi. Madereva wanafahamu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati na sisi huwa tunahitaji kubustiwa na nguvu za rohoni ili kilichoko ndani kiweze kufanya kazi. Kuna wakati unahitaji tu kuonekana, kuna wakati unahitaji tu kukumbukwa, kuna wakati unahitaji tu nguvu iliyoko ndani iamshwe. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa sababu ya hii neema ambayo Bwana ametupa, na nitafurahi pia kupata ushuhuda. Unajua Biblia inasema nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda. Tunapopata ushuhuda wa matendo makuu ambayo Mungu ameyafanya, unajua ule ushuhuda unasababisha ushindi kwenye maisha ya mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia hata kumdai Mungu kwamba Mungu, mbona umefanya kwa fulani, fanya na kwangu. Bwana apewe sifa. Jina la Yesu libarikiwe sana. Siku ya jana tulikuwa tumetoa hivi vipeperushi kwa ajili ya wale ambao wako tayari pia kututia moyo kwa ajili ya kule Dodoma. Pale pana namba yangu ya simu. Kwa kweli nitafurahi, naomba nipate ushuhuda wako. Bwana asifiwe. Kama ukupata jana, naomba ukipate tu, kitakusaidia pia. Tujue nini Mungu amefanya kwako. Hatuna njia ya kujua, hatuna muda wa ushuhuda hapa. Bwana asifiwe sana. Muda wetu ni mdogo sana, lakini tukijua kitu Mungu amefanya kwenye maisha yako kinatusaidia kututia moyo na sisi tunaoomba. Amen. Bwana asifiwe. Kile kitabu cha Mathayo sura ile ya 17 na ule mstari wa 20. Mathayo sura ile ya 17 na ule mstari wa 20. Nimeona Roho Mtakatifu ana kitu cha kusema na sisi hapo, alafu tuingie kwenye maombi ya asubuhi ya leo. Biblia inasema Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Yesu akawaambia kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Ukianzia pale mwanzoni, ukianzia mstari wa 17, ni baada ya wale wanafunzi kushindwa kutoa yule pepo. Biblia inasema Yesu akajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini kilichopotoka, mtakaa pamoja nami hata lini? Nitachukuliana nanyi hata lini? Mleteni huku kwangu. Yesu akamkemea pepo, naye akatoka. Akamtoka yule kijana, akapona tangu saa ile. Kisha wale wanafunzi wakamwendea Yesu kwa faragha wakisema, mbona sisi hatukuweza kumtoa? Kuanzia jana nasikia Roho Mtakatifu ananisemesha hiyo sentensi, mbona sisi hatukuweza kumtoa? Bwana asifiwe. Ni baada ya yule mgonjwa kuletwa, mgonjwa wa kifafa, na alipoletwa aliletwa kwa wanafunzi wa Yesu, na walikuwa wana expectations kubwa sana kwamba wanafunzi wa Yesu watadili na lile tatizo. Ni sawa na watu wanamleta mtu mwenye matatizo kwa mzee wa kanisa, au wanamleta mtu mwenye matatizo kwa mtu ambaye wanajua anaendaga kwenye maombi Morning Glory Ngarenaro, au wanamleta, yani watu wameshajuaga, yani wewe unakujaga kwenye maombi, wanajua wewe ni Mkristo hapa, wanajua wewe ni mzee wa kanisa, wanajua wewe ni mwenyekiti wa jumuiya, wanajua. Kwa hiyo wanaamua kwamba hili tatizo tutaenda kulimalizia kwa mwenyekiti pale wa jumuiya, au kwa mzee wa kanisa, au kwa yule mama tunayemwonaga anaenda Morning Glory, au kwa yule dada ambaye tunamwonaga. Kwa hiyo wanaamua kumleta mgonjwa bila kujalisha kiwango cha ugonjwa wake. Bwana asifiwe. Watu wanapohitaji matatizo huwaga hawataki kujua, wenyewe wanachokiamini tu unaweza ukadili na hilo tatizo. Bwana asifiwe. Sisi tumeshagongewaga mara nyingi tu nyumbani, hata usiku saa 9 watu wanagonga, wanagonga, wanajua kabisa mtashughulika na hilo jambo bila kujalisha ukubwa au ugumu wa hilo jambo. Na ndio kitu kilichowapata hawa. Wamemleta mgonjwa wa kifafa, lile pepo nguvu yake haiendani sana na wanafunzi wa Yesu. Ile inamtaka master. Wale wanaofuatilia karate na kung fu Kama umewahi kufuatilia ile michezo ya ngumi, kupigana karate na kung fu, kuna mtu anaitwaga master, Bwana asifiwe, ambaye ndo anawafundishaga wengine. Techniques zake, mbinu zake, uwezo wake ni mkubwa kuliko wengine. Lakini kwa nini? Kwa sababu ana mazoezi zaidi kuliko wengine, ana ujuzi mkubwa kuliko wengine. Kwa hiyo sio kila anayekuja kupigana pale, sio kila anayekuja kupigana anaweza akapigana na wale wanafunzi wake. Wanaweza wakapigwa wote, alafu ndo akaitwa master. Wale ambao mmeshawahi kuangalia kidogo hizo picha za kung fu na karate, unaweza ukaelewa jinsi ambavyo anakuja adui anawapiga wote, alafu master ndo anatokea, alafu anashangaa kuwafundisha kote kule mmepigwa hivi, alafu yeye ndo anaenda anapigana na yule adui na anammaliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nilichokuwa naeleza ni nini? Kuna matatizo tunakutana nayo yana kilo nyingi. Hatukutani na matatizo kila siku yenye kilo zinazoendana na sisi au zilizo pungufu ya sisi. Shetani anapotaka kudili na jambo haangalii kilo ulizonazo. Kwenye ulimwengu wa roho kuna ukubwa wa nguvu zinazotenda kazi ndani ya mtu. Hicho ni kitu muhimu sana kukifahamu, na ndio jambo lililotokea hapa. Hawa waliwahi kwenda mahali wakakemea kemea mapepo yalikuwa ni ya kawaida, na wakaja wanashangilia kwa Yesu wakasema hata mapepo yanatutii. Lakini leo hii wakakutana na lenye kilo nyingi la kifaa. Hilo pepo sio la kawaida. Walijaribu kuomba na kukemea, nguvu zao hazitoshi. Nilichowapenda wanafunzi wa Yesu na kitu ambacho Mungu anatakiwa kutusaidia kukielewa asubuhi ya leo, kitendo cha kushindwa kukabiliana na tatizo hakikuwalizisha. Wengi tunapokutana na matatizo tunashindwa kuyatatua, tunashindwa kukabiliana nayo na tunanyamaza, na tunafikiri sio wakati wa Bwana, au tunafikiri kwamba labda Mungu hajakusudia, au tunafikiri na Ibilisi anatutengenezea mahubiri mengi ya kutufanya tulizike na wakati hatujatatua tatizo. Wewe ni mtendakazi pamoja na Kristo. Wewe uko kwenye ofisi ya Kristo. Biblia inasema wewe ni taa. Maandiko yanasema wewe ni nuru. Biblia inasema wewe ni chumvi ya dunia. Tena wewe ni barua ya kusomwa na watu wote. Maana yake kwako kunatakiwa kuonekane majibu ya matatizo ya watu, ya matatizo yako mwenyewe. Solution ziko ndani yako. Wanafunzi wa Yesu kiliwasumbua, kwa nini sisi hatukuweza kumtoa yule pepo? Kwa tatizo limetokea mchana, Biblia inasema wakamwendea kwa faragha. Maana yake walikuwa na ajenda ya kutafuta what is our problem. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Biblia inasema kwenye ule mstari wa 19, kisha wale wanafunzi wakamwendea Yesu kwa faragha wakisema, mbona sisi hatukuweza kumtoa? Mara nyingi nasemaga hiki kitu, ukiona huna hilo swali kwenye moyo wako, ujue shetani ameshakumaliza. Lazima Mungu akupe hilo swali kwenye moyo wako, mbona mimi siishi haya maisha anayoishi mtu mwingine? Mbona mimi siponi huu ugonjwa? Mbona mimi sipati mtoto? Mbona mimi siolewi? Mbona mimi sikai kwenye ndoa? Mbona mimi ndoa yangu haina amani? Mbona mimi? Hilo swali lazima uwe nalo unapoenda mbele za Mungu, unatakiwa kuwa na hilo swali. Biblia inasema wanafunzi wa Yesu wakamwendea kwa faragha, maana yake wakatengeneza time, wakatengeneza fellowship, na ile muda ambao wameutenga una swali moja tu, hauna maswali mengi. Na ndio maana lazima Mungu atupe muda wa kumtafuta. Mungu anapotupa time ya kufunga namna hii, lazima umwendee Yesu na swali. Kwa nini haitokei kwangu? Kwa nini havizaliwi kwangu? Kwa nini havifanyiki kwangu? What is my problem? Mbona nimesikia umebariki mwingine? Mbona unakumbuka ule wimbo, Bwana na Sikia kwamba umebariki. Okay, unasikia, kwa hiyo unao ushuhuda. Tunakwenda sawa? Sasa lazima hilo swali liweko ndani kwamba Mungu, nimesikia umeinua huyu, nimesikia huyu mwingine umempeleka hatua hii. Mungu, nimesikia huyu mwingine umemsaidia kavuka hapa. Mungu, nimesikia huyu mwingine umemsaidia kuacha ile tabia ambayo ilikuwa inamtesa na kumsumbua. Mungu, huyu nimesikia. Okay, mimi what is my problem? Nimefungiwa wapi? Na hapo ndipo utakapoiona ile Yeremia 33 mstari wa 3 anaposema niite, nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Maanake kuna wakati lazima Mungu akusemeshe, akuambie shida iko hapa, ili uweze kudili na hilo tatizo. Hilo swali lazima liwepo, na ni swali ambalo mimi linanisumbuaga mchana na usiku. Mungu, kwa nini sio kwangu? Kwa nini sio kwangu? Mungu, napungua wapi? Nina shida wapi? Mungu, natakiwa niombeje? Natakiwa nifungeje? Natakiwa nitafuteje? Bwana asifiwe. Unajua, unaposoma kwenye Mathayo sura ya 7 mstari wa 7 anasemaje? Ombeni nanyi mtapewa. Alafu hataki uishie hapo, unakuta anakupeleka hatua ya pili, anasema tafuteni nanyi mtafanya nini? Mtaona. Alafu hakuachi hapo, anakupeleka hatua ya tatu, anasema bisheni nanyi mtafunguliwa. Sasa angalia, wengi wetu tunaishiaga ombeni nanyi mtapewa. Sijapewa sio kusudi la Bwana, sijapewa sio mpango wa Mungu. Umetafuta. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Umetafuta ukaona hujapata. Okay, ndio nimetafuta, nimetafuta kweli kweli, nimetafuta. Sawa, umebisha. Maana lazima uende hizo ngazi zote, lazima uende hizo ngazi zote. Lakini wengi wetu tunaishia ngazi ya kwanza, ombeni nanyi mtapewa. Hili jambo nimeliombea sana. Nimeliombea hili jambo, nimeliombea. Hujaenda hatua ya pili, hujaenda hatua ya tatu, unasemaje umeliombea? Wanafunzi wa Yesu baada ya kushindwa kumtoa yule pepo, wakakaa kikao, wakasema kuna kitu sisi hatukijui, kuna tatizo kwetu, kwetu kuna shida, kuna jambo kwetu haliko sawa. Jamani, yeye leo fellowship yetu, leo faraga yetu na Yesu ni swali hili moja, tuna matatizo gani? Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwa unaona maandiko yakisema ule mstari wa 19, kisha wale wanafunzi wakamwendea Yesu kwa faragha wakisema, mbona sisi hatukuweza kumtoa? Kwa sababu ya swali walilokuja nalo. Yesu alijibu swali. Unisikilize, Yesu atadili na kile ulichoenda nacho, hatadili na kile ambacho hujaenda nacho. Ndio maana nikakwambia hili swali la muhimu sana unapoenda mbele za uso wa Mungu. Hata wale watu ambao unakumbuka walikuwa ni vipofu walipomwendea Yesu, Yesu aliwauliza swali. So nakumbuka hata Bartimayo alimuuliza hilo swali, unataka nikufanyie nini? Kwa sababu Yesu anadili na kile kilichoko kwenye moyo wako. Hicho ndicho anachodili nacho. Kwa hiyo hawa watu walipomwendea Yesu wakamuuliza, mbona sisi hatukuweza kumtoa? Yesu akawaambia, alienda straight kwenye swali. Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Kwa hilo ndio lilikuwa jibu. Kwa hiyo alikuwa anawaambia kitu gani? Kuna baadhi ya vitu mtakutana navyo ni vikubwa kuliko imani mlio nayo. Hiyo mtoto wa Mungu unatakiwa uielewe. Kuna baadhi ya matatizo utakutana nayo ni makubwa kuliko imani ulio nayo. Kwa hiyo kwenye eneo kama hilo unahitaji nini? Unahitaji kiwango cha nguvu za Mungu ndani yako. Unahitaji kiwango cha maombi ndani yako. Ndio maana unamwona Daudi akisema, katika shida yangu nalimuita Bwana, nalimuita Bwana naye akanijibu. Maanake nini? Hasemi alimuhitaji. Unaona hiyo tatizo? Bwana asifiwe sana. Ila alifanya nini? Alimuita. Kwa hiyo namna unavyomuita Mungu, unamuita kulingana na kiwango cha nini? Cha tatizo. Mtoto akiwa na tatizo dogo anasema tu mama, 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 maanake tatizo la kawaida hilo. Kwa mama anaweza hata akapuuzia. Akiwa na tatizo kubwa au kuna kitu kimemshtua, sasa mama, umenielewa? Mama anaelewa kuna tatizo kubwa. Hakuna mama mwenye akili timamu atabaki mtoto akiwa ameita namna hiyo. Kwa hiyo mtoto ana akili za kujua namna ya kucommunicate kwamba hili tatizo, hili dogo tu, hili mama hata asipodili nalo, mama hata kama yuko chumba kingine, sasa mama au dadi, dadi siku hizi wanaita dadi. Bwana asifiwe. Dadi! Unaona mpaka mtoto ameshtuka. Bwana asifiwe. Hapa ninazungumza kitu gani? Nazungumza communication. Bwana asifiwe sana. Nazungumza mawasiliano. Lazima na wewe uwe na lugha ya kutafuta nguvu za nani? Nguvu za Mungu. Kuna saa unamtafuta Mungu, anajua unamtafuta. Kuna saa unamuita Mungu, anajua unamuita. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Sasa we tatizo lina kilo 200, wewe unapeleka kilo 20. Alafu unashangaa kwa nini hilo tatizo halijafanya nini? Halijatatuliwa. Alafu unaweka kwenye CV yako kwamba nimeliombea sana. Yesu akamwambia wanafunzi wake, hapana, hii kitu sio kwamba nyie mna shida, sio kwamba nyie sijui mkoje, kuna upungufu na ninashindwa kuelewa kwa nini mnashindwa kujifunza kwangu. Kwa nini? Kwa sababu mambo mengine hayawezekani isipokuwa kwa kufunga na kusali. Lazima uwe na muda wa kujiongezea kiwango chako cha nini? Cha nguvu. Nguvu zinaongezwa kwa maombi ya kufunga. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Na ndio maana mtoto wa Mungu nilikueleza nikakwambia hakuna maombi unayoomba unapoteza. Moja ya kitu ambacho kinawekwaga store ni maombi. Usije ukafikiri kuna siku umekuja hapa umeomba yale maombi yamepotea. Maombi ya watakatifu hayapotei. Kitu peke yake ambacho hakipotei ni maombi. Na ndio maana kamkumbuke Kornelio aliambiwaje? Sadaka zako na sala zako ziko huko mbinguni kama nini? Ukumbusho. Kwa kuna vitu ambavyo vinakaaga kule mbinguni kama ukumbusho. Huyu mtu amewahi kuombea kitu, huyu mtu amewahi kuombea kitu, huyu mtu amewahi kuombea kitu. Kwa sadaka za Kornelio na maombi yake vilikuwa vimefika kwenye kiwango ambavyo hakuna namna wanaweza wakamruhusu Kornelio akaenda jehanamu. Kwa ilibidi wamtafute tu ili kumsaidia aweze kwenda mbinguni. Kumbuka Daudi, Daudi anamwambia Mungu, kumbuka dua zangu, kumbuka sala zangu. Maana yake alikuwa kwenye kibano ambacho hawezi hata kufanya nini? Hawezi hata kuomba. Lakini kwenye store yake kuna maombi ya kufanya nini? Ya kutosha. Wale tunaotumia mitandao ya simu tunajua kuna kitu kinaitwa tuzo points. Bwana asifiwe. Ukifanya miamala wanakuambia umepata pointi 10, umepata pointi 20, umepata pointi 30. Alafu kuna siku wanakuambia badilisha pointi zako kuwa fedha au kwa muda wa maongezi. Tunakwenda sawa? Haupati tu tuzo pointi kama haufanyi miamala au kama haufanyi vitu wanavyotaka wao. Unapoomba mbele za uso wa Mungu, kuna store ya kwako ya maombi iko kule mbinguni. Bwana asifiwe. Hicho ni kitu cha muhimu sana kukifahamu, kitakusaidia. Na ndio maana unaposoma kwenye Ufunuo wa Yohana sura ile ya 5, Biblia inasema kuna vitasa vilikuwa vimejaa maombi ya watakatifu. Vitasa maana yake mabakuli au vyombo vilikuwa vimejaa maombi ya watakatifu. Unapoomba mbele za uso wa Mungu hakuna unachokipoteza hata kimoja. Na ndio maana unamwona Yesu akisema dumuni sana katika kuomba, dumuni sana katika kuomba, dumuni sana katika kuomba. Maana yake kuna wakati omba hata uoni kinachotokea, wewe omba tu. Hata uoni kinachozaliwa, wewe omba tu. Anasema kuomba kwake mwenye haki kunafaa sana. Tena aombe kwa bidii, hata kama hakuna kitu chochote anachokiona, lakini asiache kufanya nini? Asiache kuomba, kwa sababu yale maombi yanahifadhiwa. Ni kama benki ya mtu. Ni kama benki ya mtu. Ni kama mtu anakuwa na account. Na hiyo account inapelekwaga maombi yake, inapelekwaga maombi yake, inapelekwaga maombi yake. Kwa vitu vyenye account mbinguni ni maombi na sadaka. Bwana asifiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana.
Kuna siku unakuwa kwenye kibano mahali huwezi kuomba, na hata ukiomba unaona kabisa yale maombi unayoomba hayakutoi saa hiyo. Lakini nataka nikuhakikishie, kule mbinguni nini wanafanya? Wanaenda kwenye store yako, wanasema huyu mtu hawezi kupata shida na ana akiba kubwa namna hii ya maombi. Unashangaa Mungu anakutoa mahali ambako hukutegemea ungefanya nini, ungetoka. Na wakati mwingine sio wewe, mtoto wako. Wakati mwingine sio mtoto wako, mjukuu wako. Wakati mwingine sio mjukuu wako, mume wako au mke wako. Anasema no, kwa namna ambavyo mume wake anaomba, huyu hawezi akafia hapa. Kwa namna ambavyo mume wake anaomba, huyu hawezi akapatwa hili tatizo. Kwa namna ambavyo, kwa hiyo kunatolewa akiba ya maombi, inakusaidia. Ni vitu vya kiroho kabisa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo wanafunzi wa Yesu waliambiwa, nyie tatizo lenu kubwa ni upungufu wa imani. Kwa hiyo mambo mengine hayawezekani isipokuwa kwa kufunga na kusali. Kumbe unapofunga na kusali, moja ya kitu kinachotokea ni uimarishaji wa imani. Unapofunga unaimarisha imani yako, unaikuza imani yako, unaiboost imani yako. Bwana asifiwe. Unapofunga unaongeza kiwango chako cha nguvu za Mungu ndani yako. Na ndio maana mtu anayefunga na kusali huwezi kushindana naye kirahisi kwenye mambo ya rohoni. Ndio maana ushangae hata wanaotumikia madhabahu za uchawi na ushirikina wanafunga. Kama ulikuwa una habari, naomba upate hiyo habari. Washirikina wanafunga kabisa, wachawi wanafunga, wanafunga. Kwa nini? Wanatafuta nguvu, wanatafuta nguvu. Utashangaa kwa nini maeneo mengi sana vita tunazopigana tunapigwa. Ni kwa sababu commitment ambayo wanayo wao wakati mwingine inakuwa kubwa kuliko commitment ambayo sisi tunayo. Wao sio tu kwamba wanazitumikia zile madhabahu za giza, lakini pia wako tayari. Unaposoma kwenye maandiko, Biblia inasema nyinyi mnasema mnamwamini Mungu, mashetani wanamwamini mpaka wanafanya nini? Mpaka wanatetemeka, mpaka wanatetemeka. Yaani kuna namna wako so committed kwenye madhabahu zao, wako very committed. Kwa hiyo na wewe unapoanza kupata hiyo nafasi ya kufunga, unapopata hiyo nafasi ya kuomba, kuna kitu fulani kinaanza kuzaliwa kwanza kwenye kiwango chako cha nguvu za Mungu. Nguvu zako za mbinguni zinaanza kuongezeka ndani yako. Bwana asifiwe. Kwa kama ulikuwa na kilo 5 zinapanda, zinafika 20, zinaenda 30. Kadri unavyoutafuta huo uso wa nani? Wa Mungu. Kadri unavyoutafuta huo uso wa Mungu, nguvu zako za rohoni zinaendelea kufanya nini? Kuongezeka. Bwana asifiwe sana. Lakini kiwango chako cha imani nacho kinafanya nini? Kinakuwa. Alafu Yesu aliwaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwako neno lisilokuwezekana kwenu. Mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali. Maanake maombi ya kufunga yana boost imani. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwa nakutia moyo katika jina la Yesu. Usione kabisa kwamba umepoteza muda unapofunga. Na ndio maana kufunga sio kitu chepesi kwa mtu aliyezoea kula chakula. Na mwanzoni nikakueleza njia nyepesi ya kufunga, usianze kwa ugumu. Anza kwa wepesi. Bwana asifiwe. Luka mlo mmoja, unaenda taratibu, baadaye unaluka miwili, hivyo hivyo. Baadaye unatumia maji. Unasema leo nitakunywa maji tu mpaka saa 12. Utajikuta umefika kwenye level ambayo unaweza ukafunga masaa 24 na haujala kitu, unakunywa tu maji, hautakufa. Jina la Yesu libarikiwe sana. Utafika kwenye level ambayo unaweza ukafunga siku 21 mfululizo. Unakula tu chakula laini jioni, kesho unaendelea. Unakula tu laini jioni, kesho unaendelea. Kuna siku utajikuta umefunga siku 40 na maisha yako yanaendelea kama kawaida, na hakuna mtu anajua umefunga. Na hakuna mtu anajua umefunga. Kwa nini? Kwa sababu baadaye inakuja inakuwa lifestyle. Mimi nilikuwa sijui kama naweza nikafunga siku 40, wala nilikuwa sijui kama naweza nikafunga siku 21, lakini ni sehemu ya maisha yangu. It's part of my life.
Nikishasikia tu Roho Mtakatifu ananiambia huko mbele kunahitajika nguvu kubwa, huko mbele kuna kitu kikubwa cha kusukuma, huko mbele kuna vita kubwa, kuna upinzani mkubwa. Andaa kiwango cha nguvu, andaa kiwango cha nguvu. Kwa unaingia kwenye hayo maombi, na kwa sababu tayari umeshatengeneza ile discipline ya kawaida, discipline ya kawaida, unaanza kuomba hayo maombi. Utashangaa baada ya kuomba hayo maombi kuna kitu unakutana nacho huko mbele, kila mtu anakuuliza umevukaje hapa, uliwezaje? Na sio kila wakati lazima kiwe kitu kibaya, kuna wakati kinakuwa ni kitu cha baraka. Kwa kuna mlango mkubwa unatakiwa kufanya nini? Kufunguka. Mkubwa sana, tena mlango wa kufaa sana, ila unahitaji nguvu kubwa. Fikiria Mungu anataka akubariki na milioni labda 40. Bwana asifiwe. Au milioni 50. Mungu anataka akufungulie mlango wa biashara kubwa. Mungu anataka, si unamkumbuka Mtume Paulo alisemaje? Ninaona mlango mkubwa umefunguka mbele yangu, tena mlango wa kufaa sana, lakini wako wengi wanipingao. Sasa elewa, milango Mungu anaifungua, lakini shida inakuja nini? Upinzani. Na Mungu akijua kuna mlango ameuweka mbele yako ni wa milioni 400, ni wa milioni 300. Kuna mlango ameuweka mbele yako ni wa milioni 70, ni wa milioni 5, ni wa milioni 2. Kuna mlango uko hapo mbele. Mungu cha kwanza atakachokuonyesha sio maadui, atakuonyesha mlango. Tunakwenda sawa? Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu huwa communicate matatizo kwanza, ana communicate baraka. Kwa atakuonyesha kwanza baraka iliyopo. Na ndio maana wengi wetu tumeishiaga kuziona baraka kwenye ndoto na kwenye hisia, lakini hatujaziona kwenye mikono yetu. Na usije ukafikiri zile baraka hazipo, zipo. Usije ukafikiria zipo. Ni Mungu amekuletea, anakuambia mwanangu, kuna mlango mkubwa hapo mbele umefunguliwa. Mwanangu, kuna mlango mkubwa hapo mbele umefunguliwa. Mwanangu, kuna mlango mkubwa hapo mbele umefunguliwa. Wakati mwingine ni mlango unaomhusu mtoto wako, wakati mwingine ni mlango unaomhusu mume wako, wakati mwingine ni mlango unaomhusu mke wako, wakati mwingine ni mlango unaohusu familia. Ni mkubwa umefunguliwa hapo mbele. Shida ni nini? Upinzani. Kwa Mungu akisha kuonyesha ule mlango, ataleta ajenda namba 2, nguvu ya kuhakikisha huo mlango unafanya nini? Unafunguka. Sasa wengi hawako tayari kwenda kwenye ajenda namba 2. Wanafurahia wakiziona zile baraka, lakini haiwasumbui kwamba wamezifikia au hawajazifikia. Kwa ndio maana nikakueleza nikakwambia, tunapoomba haya maombi sio lazima tu kwamba kuwe kuna tatizo mbele au sio. Kuna wakati kuna baraka, kuna wakati kuna baraka, kuna wakati kuna kibali, kuna wakati kuna neema, kuna wakati kuna utambulisho mkubwa unakuja hapo mbele, lakini shetani hayuko tayari kuona ule utambulisho unakuwa wa kwako. Hayuko tayari kuona hicho kibali kinakuwa cha kwako. Hayuko tayari kuona hiyo hatua inakuwa ya kwako. Kwa analeta upinzani. Kwa unachokihitaji wewe ni maandalizi. Kwa hiyo kuna wakati utasikia ndani yako msukumo, lakini huo msukumo utauelewa na kuufanyia kazi ikiwa tayari ulikuwa na discipline ya kufunga, ulikuwa na discipline ya kuomba. Kama una hiyo discipline, hata huo msukumo ukija ni bure. Bwana asifiwe. Ndio maana lazima uanze kujifunza binafsi kwamba hii wiki nitafunga mara moja. Unajitengenezea discipline. Hii wiki nitahakikisha hata saa 9 usiku naamka naomba hata dakika 10. Unajitengenezea hiyo discipline ili sasa kukiwa kuna jambo liko mbele yako, Mungu aweze kukwambia kwenye kile kitu ambacho unafanyaga sasa, tunahitaji kilo 300 hapa ya nguvu, uweze kusukuma hii ajenda, uweze kusukuma hii ajenda. Na ndio maana angalia discipline ya Daniel ya kuomba mara tatu kwa nini? Kwa siku, ndio iliyomsaidia kuomba mfululizo siku ngapi? 21. Sijui kama tunaenda sawa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati anaomba ile mara tatu, asubuhi, mchana, jioni, asubuhi, mchana, jioni, asubuhi, mchana, jioni, kilionekana ni kitu cha kawaida. Na Biblia inasema alikuwa anaomba tu kama desturi, kama kitu cha kimapokeo tu. Lakini ilipokuja ajenda kubwa ya kusukuma watoke utumwani, vifungo vya Babeli viwaachie, Madhabahu za Babeli ziwaachie. Nguvu za giza za miungu yote iliyokuwa kule Babeli iwaachie. Unafikiri kwa kitu chepesi? Sasa Mungu anamsemesha sasa kwenye ile ile discipline niliyokupa, sasa sukuma hili jambo. Ndio unaona pale Biblia inasema hakula chakula kitamu, akavaa nguo za magunia, akajipaka majivu. Kwa nini? Kwa sababu tayari anao mtaji wa kumsaidia kufanya kitu cha ziada. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Tumeelewana kidogo watu wa Mungu? Kwa ndio maana lazima uanze kidogo kidogo, lazima uanze kidogo kidogo, ili saa Mungu atakayo communicate na wewe uweze kumsikia na uweze kuchukua hiyo hatua. Haleluya. Na nina uhakika kwamba kuna jambo kubwa liko mbele yako. Na ndio Bwana anatupitisha kwenye haya masomo. Mungu haleti ujumbe ambao hana kazi nao. Haleti ujumbe ambao hana kazi nao. Maanake kuna watu mna milango mikubwa iko mbele yenu, lakini kinachoizuia ni kiwango tu cha nguvu. Lakini kuna watu kuna upinzani uko mbele yenu, na ili muweze kushinda mnahitaji kiwango fulani cha nini? Cha nguvu. Na ndio maana Mungu anatulazimisha tuendelee kuomba, tuendelee kuomba, tuendelee kuomba, na Bwana akakuwezeshe katika jina la Yesu. Wale wenye milango mikubwa jamani, ikifunguka mnikumbuke tafadhali. Jina la Yesu libarikiwe sana. Haleluya. Ninaomba usimame mahali ulipo, twende mbele za Bwana. Ya, kuna watu wana milango mikubwa sana hapa. Mimi ninaiona kwenye ulimwengu wa roho mpaka naogopa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Bwana akaifungue kwa jina la Yesu. Nasema Bwana akaifungue katika jina la Yesu. Kile kitu ambacho kimekusudiwa kipo, kipo kabisa, na Bwana akashughulike nacho. Kwa sababu leo ni siku yetu ya maombi na tunatoa na sadaka ya shukrani na sadaka ya kimaombi. Kwa hiyo ndio maana tuna bahasha. Kwa hiyo unaweza ukapata hiyo bahasha kwa ajili ya sadaka na kwa ajili ya maombi haya. Lakini kama jana ukupata chetu kitakuweko pale nje, unaweza ukapata. Ikiwa bahasha zimepungua, basi wewe muamini Bwana juu ya sadaka ambayo amekupa na iombee hivyo hivyo kikamilifu, kwamba kile unachotamani kuona kinatokea kikatokee. Maombi yetu mbele za uso wa Mungu leo, maombi yetu mbele za uso wa Mungu leo, milango mikubwa ambayo Mungu ameifungua mbele yetu, asiwepo wa kuizuia katika jina la Yesu. Na kama kuna uzito, kuna ugumu, kuna changamoto iko mbele, Bwana akatupe neema ya kushinda katika jina la Yesu. Lisiwepo jambo lolote lisilowezekana. Kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Na kwa sababu sisi ni watoto wake, Biblia inasema sisi ni ukuhani mteule, taifa takatifu la Mungu, watu wa miliki ya Mungu. Kwa hiyo sisi tunatembea na neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hakuna anayeweza akasimama Mungu wako anaposimama. Hakuna anayeweza akapigana Mungu wako anapopigana. Hakuna anayeweza kushindana na neema iliyoko ndani yako. Hakuna. Biblia inasema yoyote ajaye kwangu Baba hatamtupa nje kamwe. Ndivyo maandiko yanavyosema. Anasema wewe utaogopa wala wewe hutatahayarika. Atakuwa pamoja na wewe, atahakikisha anakutetea na kukusaidia. Jina la Bwana Yesu litukuzwe. Naona zile bahasha zimekuja, wale ambao hatukupata unaweza ukanyosha mkono wako ili iweze kukufikia. Kwa hiyo kuna wengine tuko upande wa huku, tunaweza tukapata hiyo bahasha. Lakini tumeanza pia kuweka haya mafundisho kwenye YouTube. Kwa hiyo nakutia moyo, unaweza ukapita kwenye YouTube ukaenda kuendelea kufuatilia. Lakini wale wanaohitaji flash, jiandikishe pale, tutaweka kwenye flash, utapata hiyo flash ni shilingi 20,000 tu flash moja. Kwa hiyo unaweza ukapata flash yako. Sio biashara, ni kwa ajili ya kukusaidia kupata mafundisho. Bwana asifiwe. Lakini pale nje kuna vitabu aina 7 tofauti. Unaweza ukapata nakala ya kitabu na itakuongeza. Kama hujapata kitabu cha maombi ya vita, jitahidi ukipate. Ni kitabu ambacho kitakusaidia sana kwenye maombi haya tunayoendelea nayo. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Ninaamini wote tumepata bahasha. Bwana asifiwe. Tutaenda mbele za uso wa Mungu wetu kwa maombi, na nitakuongoza maombi haya, na mkono wa Bwana ukawe juu yetu leo. Na jioni tutakuwa na maombi ya kumalizia juma hili. Mungu akikupa nafasi, karibu tena tuombe saa 12 jioni. Tie moyo mtu mwingine kwa ajili ya Jumatatu, kwa sababu Mungu ameturuhusu tuendelee Jumatatu. Kwa hiyo mtie moyo mtu mwingine, mwambie kwa habari ya Jumatatu.
Jina la Yesu libarikiwe. Lakini kwa sababu hiyo mimi sikatishi maombi ya kufunga, tunaendelea kufunga. Ila ni uhuru binafsi. Amen. Ila tunaendelea na tutaendelea kutafuta zile siri zilizopo kwenye kufunga. Ni vizuri kuwa na maarifa, ni vizuri kuwa na taarifa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Usije ukaja kufungia kwenye drip hospitali. Kuna watu wanafungiaga kwenye drip hospitali. Sasa tunakulazimisha ule, wewe ndio unataka kufunga, hatutaki hiyo. Bwana asifiwe sana. Wenzako wote wanataka ule, wewe peke yako unataka kufunga. Ufunge ukiwa na nguvu zako. Jina la Bwana Yesu litukuzwe. Naomba unyanyue mkono wako, sema: Bwana Yesu, asubuhi ya leo ninaita nguvu zako, ninaita msaada wako, ninaita neema yako, maana umesema mambo mengine hayawezekani isipokuwa ni kwa kufunga na kusali. Kila udhaifu ulioko ndani yangu ambao umezuiwa na kiwango changu cha imani, cha maombi, leo kwa jina la Yesu ninaita msaada, ninaita nguvu, ninaita neema ile ya msalaba ipite ndani yangu kwa jina la Yesu. Huisha ndani yangu neema ya kukutafuta, huisha ndani yangu neema ya kukupenda, huisha ndani yangu neema ya maombi kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Leo ninasimama kwenye zamu yangu juu ya jambo lolote lililoko mbele yangu la mabaya, la hila, la uovu, la mauti ambalo limesimama kinyume changu, kwa damu ya Yesu ninalibatilisha, ninalikataa, ninalizuia kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Jambo lolote lililosimama kwenye njia yangu kuzuia baraka yangu, kibali changu, utambulisho wangu, ninapeleka damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Ile baraka iliyokusudiwa mbele yangu, ule mlango uliofunguliwa mbele yangu na umezuiwa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ufunguke sasa, uachiliwe sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Zile sadaka na maombi ya kufunga ya washirikina, ya wachawi, na vibatilisha na vifuta kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila silaha iliyosimama mbele yangu ili kunizuia, iachie sasa, iachie sasa, iachie sasa, iachie sasa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu endelea kuachilia damu ya Yesu. Peleka nguvu za Mungu, peleka damu ya Yesu kwenye milango yako ambayo imeshafunguka kwenye ulimwengu wa roho. Peleka nguvu na damu ya Yesu kwenye milango yako ambayo imeshafunguka, na kuna madhabahu zinazuia, na kuna roho zinazuia. Baba, tunaachilia hiyo damu, tunaachilia nguvu, tunaachilia uweza, tunaachilia neema ya msalaba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunatuma wale malaika wa vita wanaopigana upande wa watoto wako katika jina la Yesu, wakapigane na hao wanaozuia, wakapigane na hao wanaozuia, wakapigane na hao wanaozuia kibali cha mama huyu, kibali cha baba huyu, kibali cha binti huyu, kibali cha kijana huyu. Wale malaika wapiganao walioshika upanga unaokata kuwili, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninawapeleka mbele yake kwa jina la Yesu. Wale wanaozuia biashara wakaachie kwa sababu ya moto na damu yako ambavyo vinaachiliwa mbele. Robo saka raba koya. Baba, ulishusha moto wakati majeshi ya Wamisri yanawakaribia watoto wako. Ulishusha nguzo ya moto, ulishusha malaika wakawakinga na maadui, wakawakinga na watu wabaya. Na mimi kwenye ulimwengu wa roho asubuhi ya leo ninashusha moto, ninashusha lile wingu, ninashusha ile nguzo ya ninashusha wale malaika wenye upanga unaokata kuwili, wasambaratishe hao maadui, wasambaratishe huo uchawi, wasambaratishe huo ushirikina.
Wasambaratishe huo uganga uliosimama mbele yake, kuzuia biashara, kuzuia jina, kuzuia kibali, kuzuia heshima, kuzuia mafanikio katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Oh, yule malaika aliyeshuka akamzuia Balaam aliyekuwa anaenda kulaani watoto wako, yule malaika aliyeshuka na upanga akamzuia Balaam, na ashuke leo, na ashuke leo, na ashuke leo, na ashuke leo kwenye njia ya mtoto wako iliyozuiwa na washirikina, wakina Balaam ambao wamesimama kuzuia kibali chake, ninawakutanisha na yule malaika wa vita aliyeshika upanga unaokata kuwili katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nami ninaita ule moto kutoka kwenye madhabahu ya mbinguni, ule moto ulioshuka ukalamba sadaka ambazo zilikuwa zimetolewa na mtumishi wako Eliya, katika jina la Yesu, aliposema na ijulikane leo ya kwamba yuko Mungu katika Israeli. Baba, na ijulikane leo ya kwamba wewe ni Mungu wa baba huyu, wewe ni Mungu wa mama huyu, wewe ni Mungu wa binti huyu, wewe ni Mungu wa kijana huyu. Na ijulikane leo kila baraka iliyozuiwa na mapepo na uchawi na vinyamkela na uganga na ushirikina, kila baraka iliyozuiwa, kila kibali kilichozuiwa kwa sababu ya jina lake, kwa sababu ya ukoo anaotoka, kwa sababu ya familia anayotoka, baraka iliyozuiwa leo kwa damu ya Yesu tunaachilia hizo nguvu, hizo nguvu, hizo nguvu. Oh, inawezekana kuna laana, inawezekana kuna maneno. Baba, ulisema laana isiyo sababu haipigi mtu, katika jina la Yesu hizo laana za watu wabaya nazifuta kwenye njia yake kwa damu ya msalaba, kwa damu ya msalaba, kwa damu ya msalaba. Baba, inawezekana kuna sadaka, kafara, kuna ibada zimefanyika, inawezekana kuna matambiko yamefanyika kuzuia kibali chake, kuzuia jina lake, kuzuia heshima yake. Leo ninaachilia moto la, ninaachilia moto la, ninaiachilia ile damu, maana imeandikwa, na wakamshinda kwa damu, wakamshinda kwa damu. Ninaiachilia hiyo damu ipite kwenye hayo matambiko, ipite kwenye hizo kafara, ipite kwenye hizo sadaka za miungu ambazo zimezuia jina lake, zimezuia kibali chake, zimezuia heshima yake. Toka, achia madhabahu za giza, achia hiyo njia, achia hiyo njia, achia hiyo njia. Madhabahu za kuzimu, achia hicho kibali, achia hiyo heshima kwa jina la Yesu. Inawezekana ametupiwa magonjwa ili asiwe na spidi, inawezekana ametupiwa hofu ili asiende kwa hatua ambazo Mungu amezikusudia. Ninabatilisha hayo magonjwa, maana imeandikwa utamrejeshea afya, imeandikwa utamponya jeraha lolote lililosimama kama udhaifu, hiyo kansa ya kipepo, sukari ya kipepo, presha za kupanda na kushuka zinazosimamiwa, zinaasisiwa na madhabahu za kipepo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Leo ninaachilia damu ya Yesu ya kuponya, ya kuponya, ya kuponya. Hiyo miguu ipokee nguvu, hiyo mikono ipokee nguvu, hicho kichwa kisichosikia dawa, katika jina la Yesu. Leo ninaachilia damu ya Yesu ipite kwenye mishipa ya kichwa, ipite kwenye uti wa mgongo, damu ya msalaba ipite kwenye miguu, ipite kwenye utumbo, ipite kwa jina la Yesu, iponye na kuokoa hivyo vidonda vya tumbo, vya kipepo, vya michawi, kwa jina la Yesu. Toka, achia kwa damu ya msalaba, kwa damu ya msalaba, hayo mapepo yaliyotumwa kwenye ndoa, katika jina la Yesu, achia hiyo familia, achia hiyo ndoa, achia hao watoto, achia hiyo nyumba, achia hiyo biashara, achia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mapepo yaliyozuia usiuze leo, kwa damu ya Yesu ukauze tena. Mapepo yanayozuia usipate idea mpya, usipate mawazo mapya, achia kwa damu ya Yesu. Lopasekerenderebosaka ramakorendereboseke repokorobosaka rabakoria rapakorobosaka. Ninatangaza ushindi kwa damu ya msalaba, ninatangaza ushindi kwa damu ya msalaba, ninatangaza ushindi kwa damu ya msalaba, ninatangaza ushindi kwa damu ya Yesu, ninatangaza ushindi, ushindi.
Bosa karabakorobosaka repokorobosaka. Baba, mtoto wako atakapoondoka mahali hapa, ninamzingira na kingo za moto pande zote. Nakataa visasi na malipizi toka madhabahu za adui. Baba, ninamzungushia ukuta wa moto, ninamzingira na kingo za moto, ninazingira watoto wake, nyumba yake, familia yake, biashara yake, ninamzingira na kingo za moto pande zote, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Anapotoka mahali hapa, mpe wazo jipya, mpe akili mpya, muinulie watu wapya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Endelea kuachilia nguvu zako ndani yake, endelea kuachilia utiisho wako ndani yake, endelea kuachilia kibali chako ndani yake, endelea kuachilia neema yako ndani yake,